Mkutano na waandishi wa habari. Hiyo peke yake ni dalili ya kwamba mambo yameanza kuwa magumu mwaka huu, na sisi tuwaambie tu wazee wa nyuma mwiko, hiyo bado kazi ndo kwanza inaanza. Tuliwaambia mwaka huu milango yao ya fahamu yote itazungumza. Wameanza na mlango mmoja wa fahamu, bado leo wamezungumza wazee, kesho watazungumza mabibi, kesho kutwa watazungumza vijana wa nyuma mwiko, mpaka watamaliza jinsia zote. Na Simba Sports Club tutaendelea kukanyaga kichwani mpaka tutimize malengo yao. Kawaida yao wanapoona dalili ya kuzidiwa, huwa wanatuma wazee wao na kuanza kutishatisha watu,
Tutaenda kwa rais.
Sasa mwaka huu hata waende The Hague, mnyama tutaendelea kuwafanyia ubaya ubwela kila eneo. Hilo ni muhimu wakaelewa kabisa. Hatutawaacha kwa vitisho vyao kisa tu ni wazee. Hatutawaacha kwa vitisho vyao sijui kwa sababu sijui ni nini, sijui tumechangia uhuru. Uhuru ni mpira wa miguu, tutahangaika nao. Leo wamezungumza wazee, kesho kutwa wazungumze wengine, na sisi tunaendelea kupeleka moto kama kawaida. Mwaka huu hatumuonei mtu aibu, tunaendelea kufanya ubaya ubwela, tunataka heshima yetu mjini. Na hiyo ndiyo staili yao. Wakishaona mambo magumu wanatuma wazee wao. Sasa tuwaambie tu wazee, na sisi tutaruka nao hivyo hivyo kadri watakavyokuja. Hatutamuonea mtu aibu kwa sababu tu ni mtu mzima. As long as ameingia kwenye mpira wa miguu, sisi tutahangaika naye perpendicular kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Kama hawawezi wajitoe kwenye ligi, mnyama amalizie ligi, tutakutana mwakani wakishajipanga. Ndugu zanguni wana Ruangwa, mwaka huu mambo yanaanza kuwa mazuri mapema. Mwaka huu moshi mweupe umeanza kuonekana mapema. Tulifanya kazi kubwa kwenye timu yetu ya kutengeneza timu yetu, tukaondosha baadhi ya wachezaji ambao viwango vyao vilionekana vidogo, na nyinyi ni mashahidi, mliona baadhi ya wachezaji viwango vyao vikiwa havistahili tena kuwa Simba Sports Club.